Na kushangilia kwa ajili ya neno hili kwa damu yako. Sema Mungu Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno unaloliachilia asubuhi ya leo. Tuko tayari kulipokea kwa ajili ya utukufu wako, kwa damu yako. Imekuwa. Unajua kitabu hiki ndio tumeanza. Simamisha malango ya maisha mapya. Maisha mapya hiyo leo umekuja sana. Maisha mapya. Yohana 12:24, Wakorintho wa kwanza 15:36. Hii ndio mistari ambayo ni key. Kuna mingine miwili nitakusomea hapo, lakini hiyo ndio key. Haya, tunasoma wa kwanza unasema katika Yohana 12:24. Anasema hivi: amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Sawa? Angalia ule mstari unaofuata wa Wakorintho wa kwanza 15:36. Anasema, ewe mpumbavu, uipendayo haihuiki isipokufa. Ewe mpumbavu, uipendayo haitahuika mpaka ife. Halafu anakuja hapo mbele katika mstari wa 49 Wakorintho wa kwanza 15:49 mpaka 51. Wakorintho 15:49 mpaka 51. Anasema hivi: na kama tulivyochukua sura yake wa udongo yule Adamu wa kwanza, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa wapi? Wa mbinguni. Aliyekuja nani? Anasema kama tulivyochukua sura ya nani? Ya Adamu, vile vile anasema tutachukua sura ya Baba aliyetoka wapi? Mbinguni. Jamani, nimeandika mimi au ameandika Mungu? Ndugu zangu, nisemayo ni haya, ya kuwa nyama na damu haziwezi kurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutoharibika. Angalieni na waambieni ninyi siri. Sio kwamba ameongeza, amesema anatuambia siri. Hatutalala sote, ila sote tutabadilika. Kwa hiyo kuna mistari imewekwa akiba kwa ajili ya langu maalum. Hatutalala sote, ila kuna kipindi kitakuja wote watafanya, watabadilika. Ndio maana kaanza, ewe mpumbavu unayesema Mungu hayupo, yupo. Ila Paulo naye alikuwa kiboko. Haya asingetuandikia, si wangesema tunatunga. Ilibidi tuandikie miaka 2000 iliyopita. Ni hivi jamani, tumefika mahali pa maisha mapya kabisa, tofauti na yale ambayo tumeyazoea. Sasa tunafanyaje? Kwa sababu amesema kuna vitu unavipenda leo, lazima ukubali vife, ndipo vifanyeje? Vihuike, halafu vije vitu Vipya. Anasema ukiendelea kuvipenda vikabaki hivyo hivyo, ndio hivi umeachwa. Sasa na mistari hii alipomalizia anasema, jamani, kufanana na Mungu Baba kupo. Amesema. Asingeandika singekuwaje. Kwa hiyo naomba basi nikueleze mambo haya mawili, namna ya kufanya. Ukikubali ule mema ya nchi, ukikataa ndio hivyo tena utaangamia. Ndivyo neno linasema. Kuna mambo mawili, kuna swala la utii, halafu kuna swala linaitwa mfumo wa akili mpya. Mfumo wa akili ya Mungu Baba, kwa sababu kila kitu kinaanzia kwenye nini? Kwenye akili. Tuanze na swala la utii. Unajua kila mmoja anatamani kutii, lakini kuna vitu vinazuia utii ambavyo kwa macho havionekani. Viko kwenye damu, viko kwenye akili, viko kwenye hisia, viko kwenye hiari, viko kwenye matamanio ya moyo. Na ndio maana wengi walikuwa wanaamini nafsi haiokoki. Kwa hiyo basi leo tuzungumze kidogo, ni jambo gani hasa huwa linasababisha kushindwa kutii neno wakati lipo na wewe umeshaacha dini, umeshaacha dhehebu, uko hapa, lakini unajikuta kuna neno lingine linafanyaje, linakushinda kutekeleza. Kwa hiyo kinachosababisha ushindwe kutii, kwa maana nyingine, kinachosababisha tukose mema ya nchi, ndivyo neno linavyosema katika Isaya 1:19. Ni hivi hapa, kama moyo ungekuwa kitabu chake kinakuwa wazi, ungekuta humu ndani bado kuna dini mbalimbali. Kama moyo ungekuwa unakubali kufunguka ukaonyesha hali halisi iliyoko huko ndani, hapa tungekuta dini ziko kibao huko ndani. Kwa hiyo kati ya kitu cha kwanza kinachozuia neno tusilitii nini? Dini ya zamani au dhehebu la zamani. Kuna vitu ulikuwa unavifahamu huko nyuma, unashangaa kwa nini hapa havipo. Kuna utendaji huko nyuma ulikuwa unaujua, unashangaa kwa nini hapa haupo. Hiyo ni nini? Ni dini. Unatamani utii, lakini sauti ile iliyotangulia kuingia ndani inakataa. Sasa lile neno ambalo linasema sharti huyu Mungu Baba aliyekuja amiliki yeye, linafanyaje? Linakufa. Nikupe mfano. Nani alisoma administration hapa ya dunia? Je, uliwahi kumsoma mtu anaitwa Aristotle? Mzee. Huyo ni mwanafalsafa aliyebobea ambaye hakuna aliyesoma administration ambaye hajawahi kupitia. Kwa hiyo unapokuwa unatengeneza urasimu wa kampuni yako au sekta yako, actually ambaye yuko anatengeneza pale ni nani? Ni Aristotle, sio wewe. Sasa anaaminika kama Mungu kwenye mambo ya nini? Ya administration. Tena utakuta unapofundisha na wengine unasema, jamani, unajua Aristotle aliandika. Unajua hapo yeye ndio huko anaongea sasa, sio huko. Kwa hiyo kama unataka kutii neno, ukubali Aristotle aondoke, badala yake aingie nani? Mungu Baba. Hujawahi kumtoa sasa Aristotle. Kwa hiyo yaani humo ndani kuna watu wengi wako ndani yako huko, wengi ambao uliwahi kuwasoma ukawapenda ukawakubali na ukapata A+ darasani. Ina maana ulimweza yule, ndio akili ulionayo. Unajua, ngoja niwaambie, mimi kinachonisaidia.
Cheti cha darasa la saba sina, cha sekondari sina, cha high school sina, cha digrii ya kwanza sina, na digrii zote zinazofuata sina. Kwa hiyo jumla ya walimu wote walionifundisha primary school walikusanyikia wapi? Kwenye cheti cha darasa la saba. Sasa kwa sasa sina kile cheti na wao hawapo. Walimu wote walionifundisha ordinary level walikusanyikia kwenye cheti cha form 4. Kwa sababu hicho sina na wao hawapo. Walimu wote walionifundisha high school walikusanyikia kwenye kile cheti. Kwa sababu sina hicho cheti na wao hawapo. Waprofesa wote walionifundisha vyuo vikuu sina akili yao kwa sababu vyeti vyao sina. Sasa sijasema ukachome kama mimi. Mimi nazungumza kwa nafasi yangu mimi. Msije mkasema ametuambia tukachome vyeti. Hapana. Sijafundisha hivyo. Ninakuonyesha kwa nini Mungu anaweza kusema na mimi kila siku. Ni kwa sababu huku ndani hayupo mwingine. Baba aliyenifunua hayupo, mama hayupo, kanisa hayupo, mtoto hayupo, shangazi hayupo, mjomba hayupo, ukoo, kabila, lugha na jamaa hakuna huku ndani. Hata harufu. Yaani mimi namilikiwa na Mungu zaidi ya 100 kwa 100. Zaidi ya 100 kwa 100. Kwa fujo inayoendelea ningekuwa sina ujumbe. Ningeupata wapi? Si ningekuwa na waza hayo tu. Ningekuwa na waza hayo. Ningekuwa na waza sijui leo nifanye kikao saa ngapi, nimuulize kwa nini amesema vile. Ningekuwa na waza hayo tu. Lakini sasa hakuna kitu kama hicho kwa sababu nimekubali nini? Kutii. Nimilikiwe na Mungu zaidi ya 100 kwa. Sasa utaniuliza swali, mimi nafanyaje kwa nafasi yangu? Wewe kwa nafasi yako kubali kushika pindo. Kubali kushika pindo. Kwa sababu yule mwanamke aliposhika pindo mara moja damu ikatika, ikatika. Ikatika. Sasa kuna siri moja. Ndio kule nilikoanzia kwa Cornelius. Kwamba unafahamu waliokuwa wanajua kutoa sadaka kuliko kanisani, hawako kanisani wala hawapendi Mungu. Unafahamu? Yaani wanaoongoza kutoa sadaka Mungu hawampendi, ila wanapenda vitu vyake. Wale wanaompenda Mungu sadaka hawajui kutoa. Yaani unaweza usikubali, lakini ndivyo ilivyo. Unaweza usikubali, lakini ndivyo ilivyo. Sasa nikisema sadaka sina maana burungutu kubwa. Nina maana kile kile Mungu alichokujalia wewe unakipangia, yaani unamtangulizaje Mungu? Kwa nikupe mfano mzuri. Dini zote nenda uangalie, tulifundishwa tulikuwa tunatoa sadaka mwishoni, si ndio? Lakini kumbe unatakiwa utangulie kufanyaje? Kutoa, ili sadaka moja uisikie, amini ile ibada uisikie, mbili uielewe, tatu uondoke nayo, nne uitendee kazi. Nirudie. Cha kwanza, unapotangulia kutoa sadaka, moja, ibada unaisikia bila kelele. Namba 2, utaielewa. Namba 3, utaondoka nayo. Namba 4, utaitendea kazi. Lakini tulivyokuwa tunatoa mwishoni, wale waovu ndio walikuwa wanaondoka na ibada, ndio walikuwa wanaitendea kazi, ndio walikuwa na faida. Wahusika walikuwa hawaondoki na